Hey. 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 Ah. Mambo iliisha jana. Niligundua dealing with someone ambaye alitolewa kwa Illuminati na nguvu ni ngumu. Sasa kila kitu iko sawa. I've forgiven him. There's no more quarrel with Dante. Nilifikiria nikuje nikushike. Nikasema I respect Dave because Dave ndiye alikuleta hapo. Nikiangalia even though kwako wewe unaweza ona ulifanya kazi, ulisaidia senior kwa kushika kamera ni well and good, but you don't have an authority to quarrel who fight for Fred till apate mama yake. You don't have that authority. So mimi sikuwa naona kwa mfano mafans ndio wamesema niachane na wewe. Fans wengi sana wamesema hivyo. Mafans wengi wamesema, na I respect fans seriously because these people ni watu wa maana. That's why nikaona let me just leave this story iende tu hivi ikae hivyo. Nikaona there's no need of quarreling with you because najua uko na matako bora, hauna pesa. You don't have money, my friend. Nikaona you have an empty, empty pocket. Sasa nikaanza kuquarrel na wewe, unajua tuseme saa hii nimekuja nimekupeleka ndani, nani atakutoa? Utapea tu Dave stress, Dave ndiye atang'ang'ana na wewe hadi utoke. So there is no need of quarreling with you. Wewe fanya kazi yako na usidhubuti. Watu wanga wanakuwa tofauti. Mimi ningekuwa Nairobi ningekuramba. Ningekuramba immediately. So nikaona, and don't think that I don't have people there in Nairobi ambayo wanaweza kukuramba hapo. Ujikute tu uko hapo, uko pale police station pale. So hiyo nikaona nikasema, this guy ni mtu ambaye ana kiherehere. He doesn't know nothing, he doesn't know anything. Hajui lolote. And that's nikasema, let it just be. Wacha ikuwe hivyo. So I've forgiven you. Lakini hiyo imetendeka kwa sababu ya fans ndio wamesema niachane na wewe. Na Dave pia ni I really respect senior Dave kwa sababu yeye ndiye alikuleta hapo. Ungekuja hapo peke yako, mimi ningekucharaza. Pumbafu.